Inabidi nichomoke, maana muda wa kula tena mzee.
Unachomoka vipi tena mzee? Si unajua kwamba tuna jambo la bigi hapa?
Jambo gani?
Si Armando?
Armando kuhusu nini tena?
Armando sikapewa notice, anatakiwa afukuzwe kazi. Sasa tunampambaniaje kaka yetu? Kwa hiyo ina maana
Mimi sipambani mwizi. Sipambani mwizi kaka.
Nanga.
Serious. Vitabu vinasema riziki mantasha, rizika na unachokipata. Sawa sawa?
Ndio.
Riziki ya mtu ni ya kwake. Usitamani mali ya mtu mwingine. Vitabu vingi vimeeleza vitu kama hivi. Yeye anataka riziki ya kufosi. Sasa riziki ya kufosi kwenye biashara za watu sio sawa, hata Mungu hataki, kwa sababu ndio anachokifanya yeye. What if kama operation ile ingestopisha sisi wote? Sasa hivi tungekuwa nani wa kutuombea sisi msamaha?
Nanga.
Yule amefanya vile kwa sababu amekaa kimya, amekuziba wewe, ameniminya na mimi. Sawa sawa? Vipi sasa ile dili lake lingehusisha na mkondo wetu sisi? Uona sisi tungekuwepo saizi hapa? Tungekuwa Segerea. Na tushukuru hajafungwa, amefukuzwa kazi, vyeti vyake haviko bani, kwamba anaweza akaenda sehemu yoyote akaomba kazi na maisha mengine yakaendelea, labda kama ana vyeti feki. Lakini mimi kusema eti nitakaa hapa nimtetee mwizi siwezi, na sifanyi kitu kama hivyo. Amnaga maisha ya haraka. Unajua wale ndo watu wanaotaka kuaminisha watu hela zinapatikana kirahisi. Kwa sababu unajua mimi nilikuwa namwangalia, unajua nimemuuliza, bro, unanunua G-Wagon ya nini? Mtu una V8, umenunua sio Lexus. Haya, unanunua G-Wagon ya kazi gani?
Da. Nanga.
Unatoa milioni 700, unanunua G-Wagon luxury car, uzunguke nayo mjini ili iwe. Ili iwe. Wewe mwenyewe fikiria kitu kama hicho. Sababu ya msingi nini yule jamaa kununua G-Wagon na kuzurura nayo? Sababu ya msingi ni kitu gani? Ana maisha gani yule ya kuzunguka na G-Wagon? Unaishi Buza, barabara lami hazijaingia mpaka unakofika, alafu unaenda kununua G-Wagon bro. Si bora hiyo hela ingeinvest, hata angesema nataka kugombania ubunge basi angetengeneza barabara, angechonga mifereji, watu tukasema tunaondoka na Armando Pereira.
Da. Nanga. Nanga, naomba nisikilize kitu kimoja. Unajua matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu.
Kabisa. Ila yale ya kujitakia.
Kwa leo limempata yeye.
Yale we mimi yale nipati. Mimi labda kama mtu ataamua aibe nisingiziwe, lakini mimi sina tamaa na mali za watu bro. Maisha process. Wenyewe wanasema haraka haraka haina baraka, na ukipenda shortcut mwisho wake ni mbaya. Yule ametaka shortcut. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Mshahara anaopewa Armando na sisi ni sawa.
Hapana.
Yeye analipwa vizuri kuliko sisi.
Ndio.
Lakini bado kajiona mjanja wa mjini kaiba. Haya, sisi tunaongea nini na bosi? Haya, vipi tunavyoenda kuongea sasa kwamba bosi anasema mnataka mumrudishe kwenye mfumo ili muendeleze na mifumo yenu.
Hapana.
Ila
Kitu kimoja, blaza amekosea. Hilo hata mimi alilofanya siliafiki.
sio alilolifanya wewe uafiki.
Ndio nilisikia.
Mimi hata wewe busy hapa tunapiga story, tunazungumza vizuri. Nikisikia umeiba, nikisikia umechukua cha mtu, nimesikia yani chochote hapa, yani umefanya dhuluma ya aina yoyote kwa unajua, ngoja nikwambie, wewe tunajiangalia sisi. Unajiangalia wewe, mimi najiangalia mimi, na tunamwangalia na Armando. Kwa nini tunamwangalia Armando? Tunamwangalia Armando kwa sababu ni ndugu yetu.
Ndio.
Umevaa viatu vya tajiri.
Hapana.
Ile hasara aliyoipata, familia yake unajua inapitia kitu gani?
Hapana.
Sasa kwa nini maumivu haya tusishare? Yaani kuna muda sawa, ni ndugu yetu, ni mshikaji wetu, yeye ndo ametuleta hapa kazini, lakini kuna namna tushare maumivu. Lile swala tukifanyiwa sisi inakuwaje? Wewe sasa hivi hapa rudi pale nyumbani kwako afu ukute kuku wote wamekufa, afu mtu asikuambie habari ya msingi. Wale kuku wako wote unaojivunia wakute wote wamelala chini, alafu mtu asije kukwambia bwana hapa kulikuwa na ugonjwa au labda hapa kulikuwa na hivi, wakute tu wale kuku wote wamelala. Roho inauma vipi? Kuna mtu yoyote utamsalimia mle ndani, si utatamani upige nyumba nzima?
Nanga.
Sasa mtu akapoteza billion of money ambayo sisi hata hatujui ziko.
Sawa.
Wewe mzee, B2.
Sawa.
Ujue zile wanatoa content creator. Paul Makonda anawapa content creators bilioni 2.
Nalijua hilo.
Yeye kachukua bilioni 2, hata bilioni 100 yule. Hawezi hapana.
Nanga, mimi nielewe kitu kimoja. Yule kaka yetu kakosea.
Sana, sana.
Sawa? Na hata ili tatizo lilomkuta, mimi nadhani kuna some mistake tu imetokea mpaka imemkuta tatizo kama hilo.
Huyu kashafanya sana.
Huyu ndo nisikilize. Umeona hili hapa? Mimi nakupigia kelele tumpambanie. Huyu ndio yeye aliyesimama na wewe kwenye starehe zako pindi ulipomsukuma mtu akadondoka akafa kwa bahati mbaya.
Na ukakamatwa ukawekwa polisi.
Ile bahati mbaya.
Bahati mbaya mimi bahati mbaya unajua wewe, lakini sheria ilikuwa haijui kwamba kuna tukio linaitwa bahati mbaya.
Oya nikwambie, nisikilize.
Sasa je, yeye angekuacha kule leo tungekuwa tunazungumza mimi na wewe hapa tumpambanie yeye? Yule bigi kaka tumpambanie.
Mimi nakwambia kitu kimoja.
Sisi binadamu, sawa.
Yule anajuana na watu, ana connection kubwa, watu wake watapata taarifa, na uzuri yule cheti chake akijaekewa bani.
Mtaani kugumu, kazi ni ngumu nanga.
Bro, bilioni 2 unataka uniambie kamaliza, kanunua gari ya milioni 700. Bado ana karibuni milioni nini, ana milioni 1,300. Hata kama 300 katumia vibaya, basi ana milioni 1,000, ana B moja imebaki. Yaani yule inawezekana hata kafanya hii issue kawaida kwa sababu kajua hatofungwa, kaachishwa hizi kazi.
Pesa
Unaweza kashangaa mwanzo sasa hivi mkulima yupo zake na Masanja huko shamba wanafanya biashara.
hii pesa imetoka imeonekanika zote kachukua yeye. Lakini huwezi jua hiyo cheni aliyokuwa nayo mpaka hiyo pesa mpaka dakika hii, je, anayo?
Kwenye ile cheni yote ya watu waliofukuzwa, nani mwenye final say kubwa?
Yeye.
Nani ambaye anaweza kusema hela iende hapa, itoke hapa, irudi hapa, irudi hapa? Kuna mtu yote anaweza kumpa mgao yeye zaidi ya yeye kuwapa mgao wao waliotimuliwa pamoja?
Yeye ndo anaweza kufanya hicho kila kitu.
Lazima yeye atakuwa na kiasi kikubwa.
Sawa, lakini akiwezi kuwa kiasi kikubwa hicho unachokifikiria wewe. Sasa mimi nilikuwa na kitu kimoja.
Bosi ana G-Wagon.
Kitu kimoja.
Bosi ana G-Wagon.
Hana jiwago.
Aya, wewe unanuaje G-Wagon? Yaani mfanyakazi unanuaje G-Wagon kwenye kampuni?
Kila mtu ana ndoto yake, labda hiyo ndio ilikuwa gari ya ndoto yake.
Ndoto kwa kuajiliwa, kwa kuajiliwa. Kwa kuajiliwa. Wewe mbona una clown? Wewe mbona una clown?
Ndio gari yangu ya ndoto.
Si muongo, muongo. Unataka uniambie kwanza wewe Range uipendi? Labda wewe unataka kusema Bentley uipendi au Cadillac uipendi?
Hata kama
Kwa sababu hujafikia ile level ya kumiliki pale. Lakini leo hii kama mtu anatokea kabisa anatuelekeza namna nzuri ya kumlisha nyoka, namna nzuri ya kumfunika shuka nyoka, sisi tunanunua. Ila mi kwa kuiba sitaki.
mimi na mazungumzo ya ukaribu sana na bosi. Nitajaribu kukaa chini kuzungumza naye pale alipokosea blaza.
Nikiambiwa nichapishe barua mimi nachapisha. Yaani usije kajua kabisa labda nitakuonea huruma bizi. Kwa unachokitafuta mimi simu ya bosi ikiita na wakiniambia kabisa bwana chapisha chapisho la bizi kuwa hana kazi, ujue na nachapisha nikimali kufukuzwa.
Mimi niko tayari kwenye hilo. Mimi niko tayari kwenye hilo, lakini tumpambanie blaza arudi kazini.
Hiyo tu utoa. Hiyo tu utoa. Mimi simpambani kwa kweli.
Nanga kafanya vitu vingi sana kwako.
Sana sana sana, na vyote alivyofanya vilikuwa na haki, ila mimi hiki ninachoenda kufanya sio cha haki.
Sasa
Yaani tusihalalishe uharamu kwenye uhalali, hapana. Kweli mimi kanitetea kesi yangu ilikuwa naenda kufungwa jela maisha, lakini kwa sababu kilichofanyika kwamba sikudhamiria, na uzuri yule mtu hata kumgusa sikumgusa, ni yeye mwenyewe tu vurugu mechi zake kaanguka vibaya kafa, mimi nimeonekana ndo nimemuua, lakini mwisho wa siku fingerprint hakuna.
wewe hujawahi kuiba Nanga? Hujawahi kuiba kwenye maisha yako? Mara ya mwisho simuondoka na box 5 za Wines hapa, au kwa sababu mimi nimekaa kimya. Ningempa taarifa bosi sasa kwamba
Sasa waisi box 5 ndo zinafilisi. Zinafilisi box 5.
kwani kufilisiwa mtu anaanzia na namba ngapi?
Bizi. Umeona zile bizi? Bosi zimemuuma. Bosi wa watu anaongea mpaka hii, afu yule jamaa SS yake. Yule jamaa mzungu kweli kweli mwanangu ana roho.
Sasa mimi naenda kuripoti kwa bosi ili uendekie maelezo kwamba sio tu kikubwa anachukuliwa, hata vidogo pia huwa anachukuliwa. Wewe unasemaje?
Yaani tunaanza kuchomana.
Sasa wewe ndo umeamua.
Wewe, ngoja bwana. Wewe bizi wewe unataka tuchomane.
Umeamua sasa kwa sababu
Si ndio nakwambia wewe unataka tuchomane, tunaanza basi sawa, kanichome.
kivyovyote bora iwe hivyo kwa sababu
Kanichome. Kanichome. Wewe si umeamua kunichoma mimi? Kanichome. Alafu tuone.
kwa sababu wewe umeshindwa kumpa.
Kanichome, alafu utakuja kutoa maelezo. Kweli ulisoma Azania kama nani CV zako zinavyosema? Haya, wewe kanichome, mimi nimeiba hizo box 5. Mimi nitakachokifanya tu pale naenda kusema bwana, mbona hii CV huyu bwana ni wa la 7 na amefeli, lakini hivi vyote tulifoji. Ukimwaga mboga, ukimwaga mboga mimi namwaga ugali.
Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza kazi wote. Sawa, hamna shida. Kama ndio hivyo itakuwa safi.
Haina shida. Sawa.